Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kujoin katika chaneli yangu ya IbeatShivoo, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kuacha comment yako hapo. E bana, imekuwa kidogo watu wakihitaji kujifunza Pro Tools. Kwa nimekuwa nikifuatwa inbox na watu wakihitaji niwafundishe Pro Tools, lakini imekuwa kidogo kwa mtu mmoja mmoja inakuwa ni ngumu. So nimeamua nifanye lesson hii ambayo nitaonyesha vipi Pro Tools unaweza kuitumia. Pro Tools ni rahisi sana. Pengine ukijua Pro Tools hata Cubase, kama ni mtumiaji wa Cubase basi unaweza ukaachana nayo. Kwa mara ya kwanza Pro Tools baada ya kuwa umeshafanya installation, ukifungua kwa mara ya kwanza itakuja na itaonekana kama hivi jinsi unavyoiona hapa. Umeona? Sasa ukishafungua kama hivi, kuna sehemu hapa itakwambia name, hapa type. So jambo la kuzingatia baada ya kuja hapa. So hapa hata ukicreate name, tuseme mafunzo, bado hutaona sehemu ya create hapo, imekuwa sehemu ya kucreate. Utaweza kuona sehemu imefunga hapo, inakwambia open from disk, cancel, hapo kuna sehemu ya create imefunga. So utakuja kwenye type hapa, alafu utaweka session lock hapa. Ukishaweka hapa, maana yake itakuruhusu ucreate session sasa, kwamba unaanza kufanya kazi katika data yako. Lakini kabla ya hivyo ni kwamba hapa imekwambia location, ni kwamba una uwezo wa kuchagua hapa ile data yako ambayo unaanza kuifanyia kazi wewe iende wapi. So epuka kutumia data yako ikiwa katika local disk C ya Windows. Unaweza kuona hapa kwenye document, maana yake hii ni local disk C ambayo ni ya Windows. Sasa jambo la kuzingatia, so utabonyeza kwenye local disk, kwenye document hapa kuna hii mstari ambao umeshuka chini. So utachagua diski ambayo wewe unataka uweke data yako. So tutatengeneza file kama hivi, kama hivi, alafu tutasema use correct folder, tutatumia folder hilo kama hivyo. Kwa tayari local disk na data yangu session nzima ambayo nitakuwa naifanya, maana yake haitoelekea katika local disk C ya Windows. Umeona? So baada ya hapo tuta create aina jina linaniambia nipo kwa sababu tayari nishatengeneza, uje niongeze zero hapa. So itafunguka hivi kama unavyoona hapa. Yaani ukiifungua itafunguka hivi. Sasa ikiwa wewe labda pengine unahitaji kuweka beat, utabonyeza button yako ya kulia kwenye mouse yako, so utaweka mid. Ukiweka mid itakuletea hii sehemu kama hii, lakini sehemu kama hiyo unaweza ukaikuta, utakuta kidude kama hichi hapa ambacho kitakuonyesha kupeleka mbele, kurudisha nyuma kidogo, hivyo kustopisha kama hivi. So utabonyeza kama hivyo button ya kulia kuna mouse yako, alafu utaweka hiyo mid ili iweze hichi kidude kiweze kutokea hapa. Kwa hiyo tena nikicancel maana sikitumii, so nitatumia hapa. Sasa jambo la kwanza mtu atataka kujua kwamba anawekaje beat. Umeona? Sasa utachukua beat yako ya utaiweka. Umeona? Kwa beat yako utaiweka kama hivyo. Kitu kimoja nilisahau kabla ya kuweka beat, so unatakiwa kuseti buffer size, na kama ikitokea labda driver yako haijasoma kwenye Pro Tools, so ndilo kitu nilisahau. So nadhani mambo mengine sitakuwa na nitapokuwa nayakumbuka basi nitakuwa nayaongeza. So utakuja kwenye setup, utakuja kwenye playback engine hapa. So ukija hapa kwa mara ya kwanza utakuta kwenye buffer size utakuta ni sample ambayo amekuwekea ni 256. Umeona? Alafu hapa unaweza ukakuta driver yote ile ambayo ipo, pengine usikute hii ya so, mimi natumia sound card ya Focusrite, unaweza usikute hii. Umeona? Ukakuta labda FL Studio kama umeinstall FL Studio, au kama hamna driver yote ambayo umeweka utakuta driver ya, unaweza kukuta driver ya Pro Tools yenyewe, ama ukakuta driver ya Windows. Umeona?
Kama hivi. So ngoja niweke hii. Kwa hiyo jambo ambalo utatakiwa kulifanya wewe ni kuweka driver ya kuna buffer size ili pengine za kutokea muziki ukawa una ganda ganda labda kama hivi. Kwa hiyo utabidi uweke sample rate ya 512 hii. So utaweka na driver yako ambayo unaitumia wakati huo wewe. Ukitia okay, ita scan kidogo hapo, alafu itarudi. Utatia yes. So baada ya hapo unaweza play. Shivoo. Sasa kabla ya kuweka beat lako itakuhitajia uweke tempo ya ile beat. So tempo utakuja utaandika hapa. Tempo yako utakuja utaandika hapa kama ni 90 na ngapi, so utaweka tempo yako hapo. Umeona? Tempo yako utaiweka kama hivyo. Lakini njia hii ya kuchukua biti kama hivi ukalipachika hapa papa, kuna wakati inaweza kukuletea shida. Yaani kuna baadhi unaweza ukaweka biti alafu baadaye likapishana. Umeona? Kwa hiyo njia nzuri ya kuweka biti kwenye Pro Tools ni kutumia njia hii. Utakuja kwenye faili hapa, utakuja kwenye import hapa, alafu utachagua audio. Ukishachagua audio kama hivi, so itakuletea sehemu kama hii. Kwa sehemu kama itakuletea sehemu kama hii, so kwa sababu beat yako unajua ulipoiweka wewe. Ni muhimu kwa unajua siku hizi tuna tabia ile ya kuweka vitu ovyo ovyo, yani kuweka vitu ovyo ovyo. So utachagua nanili ile sehemu ambako uliweka beat lako. So mimi nimeweka desktop hapa. So nitachagua beat langu hapa desktop. Unaweza ukasearch kuandika herufi ya mwanzo ya jina lako ikakuletea. Umeona? Kama hii hapo. So baada ya hapo uta add file. Ukisha add file kama hivyo utaiona ipo imeshakuja, alafu utadone hapa. Hapa imekwambia inakuuliza kwamba utumie katika ile nanilio. Kwa kusema open hapa, ukisema use hapa, ita ifungua kama hivyo, alafu itairuhusu.
Purchase your tracks today.
So kama hivyo kwa highlight ni kawaida, tunaweza ka highlight hivi basi kama ime highlight muziki wako. So kisha unakuwa na uwezo wa kujirudia. Sasa tuseme nataka kurekodi. Baada ya kuweka beat, kinachofuata kabla nataka kurekodi. Sasa kurekodi nitarekodi vipi? Umeona tunapoenda kwanza nitarekodi vipi kuna kurekodi. So utakuja kwenye track, utakuja kwenye new. So itakwambia create hapo, unaweza ukahesabu count zile ambazo track ambazo unazitaka wewe. Unaona? Tuseme labda track 2, track 5. Baada ya hapo uta create hapa. So uta create track kama hivyo. Haya, track zimekuja sawa. Je, baada ya hapa nafanyaje? Baada ya hapa ni kwamba utakuja kuna vimishale kama hivi na vinavyoonekana hapa. Utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, utaruhusu hizi insert ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Hii imeandikwa I alafu O. So hii ni ile ambayo unaweza ukachagua nanili zile input. Umeona, utachagua input kama ni input namba 1 ama input namba 2. Kwa mfano mimi hapa mic narekodi kwa input namba 2. So nitaweka input namba 2 kama hivyo. Lakini wewe kama unatumia input namba 1 utaweza ukaseti, kama namba 2 unaweza ukaseti kama hivyo ulivyoona hapo. So hizi insert ambazo tumechagua hapa hizi, so hizi ndio sehemu ambazo unaweza wakutia track, wa kuadd plug. Umeona? Sasa baada ya hapo kurekodi, Nahitaji kurekodi. Utabonyeza hii alama ya rekodi hapa, alama ya rekodi hapa.
So utabonyeza hii
Unaweza kusikia tayari imeanza kurekodi, imeanza kurekodi.
unaweza kusikia tayari imeanza kurekodi huko.
Sasa kikawaida Pro Tools hakikisha una mute.
Kikawaida Pro Tools ukiwa unarekodi kwenye una mute
Umeona, una mute kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa umute kama hivyo. Usipo mute maana yake ni kwamba yule mtu ambaye anakuwa anaimba anakuwa anajisikia, yani akiimba sauti inakuwa inajirudi. Sasa atashindwa kuimba kwa sababu anakuwa anajisikia akiimba. Kwa hiyo ni muhimu wewe una mute, ingawa hata kama kwa zile program zako wewe ambazo kama Studio One ama Cubase zinakuwa hazina tabia hiyo ya mtu kuimba kujisikia, lakini ni vizuri wewe una mute. Sasa baada ya hapo kurekodi, kuna shortcut ambazo unaweza kuzitumia kurekodi. So unaweza kutumia kurekodi kwa shortcut kama ukabonyeza control na e backspace kwenye keyboard yako hapo, sasa ukawa umeruhusu kurekodi kama hivyo. Umeona? Ukibonyeza control na hiyo backspace, hii button kubwa hapo kwenye mouse yako, unaweza kuwa umeruhusu kurekodi kama hivyo. Umeona?
Toa mute,
Toa mute, alafu sasa ukawa umeruhusu kurekodi kama hivyo.
alafu unasikiliza.
Umeona? Ukibonyeza control na hiyo backspace, hii button kubwa hapo kwenye mouse yako, unaweza kuwa umeruhusu kurekodi kama hivi. So jambo la kuzingatia ni kwamba sasa kafona kama hivi, haya umesha rekodi kama hivyo. Tunaenda shortcut ya pili na shortcut tatu, ukiachana na ile automatic kubonyeza kurekodi hapa. Umeona? Kuachana na ile njia ya kubonyeza hapa. So ukibonyeza hapa itakulazimu ubonyeze na backspace ili iruhusu kurekodi. Umeona? Sasa shortcut ya pili ya kurekodi kwenye Pro Tools ni F12, F12. So kuna nanili zingine kama Cubase, sijui Studio One unarekodi kwa nyota. Huku utatumia F12. Unabonyeza F namba